Chache tu kabla ya maadhimisho ya sherehe za Pasaka, idara ya polisi imeshikilia kuwa itakuwa macho kutekeleza maagizo yaliyotolewa wiki jana kudhibiti msambao wa korona na Rais Uhuru Kenyatta. Akizungumza na wanahabari jijini Nairobi, Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai amedokeza kuwa vikosi mbalimbali vya usalama vitashirikiana kuhakikisha kuwa kanuni hizo zinatekelezwa vilivyo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu David Muthoka.
Endapo wewe ni mkazi wa kaunti tano zilizofungwa wiki jana na Rais Uhuru Kenyatta, na labda ulitarajia kuwa baadhi ya kanuni zilizowekwa katika kaunti hizo zingefutiliwa mbali kabla ya sherehe za Pasaka zinazong'oa nanga kesho, basi umenoa.
Sasa waliambiwa through Nyumba Kumi.
Huenda hata ukalazimika kuweka kando baadhi ya mipango uliyokuwa nayo ya Pasaka, haswa kama ilihusisha kusafiri nje ya kaunti za Nairobi, Kiambu, Nakuru, Kajiado na Machakos. Hii ni baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai kutangaza kanuni mpya za usalama kabla ya Pasaka kuhakikisha kuwa maagizo ya korona yanafuatwa. Kanuni hizi ikiwemo kuwekwa kwa vizuizi vipya 33 katika barabara zote zinazoingia au kutoka katika kaunti ambazo zimefungwa.
These roadblocks will be manned day and night to ensure total compliance of non-movement into and out of the zoned areas.
Aidha, Mutyambai amedokeza kuwa zaidi ya maafisa 3,000 wa idara ya magereza watajumuishwa katika vikosi vya usalama vitakavyokuwa vikipiga doria katika kaunti hizi.
We urge those within the zone area of Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado and Nakuru counties to exercise caution and to remain around, exempt for essential services providers.
Orodha mpya ya makundi ya watu watakaokubaliwa kutoka au kuingia katika kaunti hizi inahusisha makundi 22 pekee ya watoaji wa huduma muhimu. Hawa ni wakiwemo wahudumu wa afya, maafisa usalama, maduka ya kuuza dawa yaliyoidhinishwa, kampuni za utangazaji zilizoidhinishwa, maafisa wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA, pamoja na maafisa wa mamlaka ya viwanja vya ndege KAA. Wengine ni maafisa wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini KCAA, wafanyakazi wa shirika la ndege la Kenya Airways, wafanyakazi katika mamlaka ya bandari nchini KPA, kampuni za umeme, shirika la reli nchini pamoja na wafanyakazi wa kampuni ya kusambaza mafuta nchini KPC.
I've already communicated to all the police officers. We need to talk to Kenyans. Soft power approach is the best approach. And we expect cooperation from the members of public so that we all work and contain the spread of this disease.
Wengine waliojumuishwa katika orodha hiyo ni watoaji wa huduma za maji, wasambazaji wa vyakula, maduka makubwa yaliyo na vibali, wasambazaji wa mafuta walioidhinishwa, kampuni za mawasiliano, benki, watoaji wa huduma za dharura kama wazima moto, kampuni za usalama na kampuni za posta pamoja na usafirishaji wa mizigo. Maagizo mengine yaliyotolewa na Rais Kenyatta kwa kaunti hizo tano ni ikiwemo kufungwa kwa baa pamoja na kutekelezwa kwa kafyu kuanzia saa 2 usiku hadi saa 10 asubuhi. David Muthoka, TV47.